Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wachunguzi nchini Uturuki wanapitia picha za video na kuzungumza na watu wakijaribu kufahamu chanzo cha shambulio lililosababisha vifo vya watu zaidi ya 40. Mikutano ya kusaka mapatano baada ya Uingereza kupiga kura ya kujitoa Ulaya. Je, nini kinafuata sasa? Ramadhan Karim, tutatazama jinsi wanafunzi wanavyokabiliana na saumu kwa zaidi ya saa 19 hapa Uingereza.
Hata kama nilikuwa sijala wala kunywa maji, bado nimeweza kufanya mtihani wangu, lakini nilikuwa najisikia kidogo kama nime.
Katika michezo, Olimpiki kabla Olimpiki yenyewe. Wanariadha mashuhuri duniani wanajumuika mjini Eldoret kesho kuwania nafasi za kuwakilisha Kenya katika michezo Olimpiki nchini Brazil.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Maafisa nchini Uturuki wanachunguza kanda za video na kuzungumza na watu walioshuhudia baada ya kutokea mashambulio matatu katika uwanja wa ndege wa Istanbul. Zaidi ya watu 40 wameuawa wakiwemo raia wa kigeni kutoka nchi 13 huku wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Shambulio hili la uwanja wa ndege ni tukio baya zaidi kutokea Uturuki ambapo kumetokea mashambulio kadhaa katika miezi ya hivi karibuni. Mara nyingi mashambulio ya Uturuki yanatuhumiwa kufanywa na kundi la Islamic State na wapiganaji wa Kikurdi. Suluma Kasim ana taarifa zaidi.
Hofu na wasiwasi ilitanda katika uwanja wa ndege wa Istanbul wakati abiria wakikimbia kunusuru maisha yao. Uwanja wa ndege wa tatu mkubwa na wenye harakati nyingi barani Ulaya umeshambuliwa na watu waliokuwa na silaha jana usiku. Waliwalenga wasafiri wa kimataifa kwa kutumia mabomu na risasi. Mtu alijitolea mhanga alijilipua kwa kutumia ukanda wake. Picha hii ya video inaonyesha wakati mmoja wa washambuliaji alivyoanguka kutokana na risasi iliyofyatuliwa na polisi wa Uturuki. Baada ya kujeruhiwa, aliangusha bastola yake chini huku akisimamiwa na askari polisi ambaye ghafla akauona ukanda wa mti huyo. Askari huyo alikimbia haraka kunusuru maisha yake kabla ya mtu huyo kujilipua. Kwa jumla kulikuwa na milipuko mitatu ya mabomu. Mtu huyo aliyenusurika anaelezea aliwezaje kukimbia.
Walikuwa wakiwafyatulia risasi polisi na polisi wakijibiza kwa risasi pia. Mtu mmoja aliyekuwa karibu nasi alipigwa risasi. Halafu tena tukaona bomu lililokuwa katika mashini ya x-ray likilipuka. Kila aliyekuwa karibu yetu alikufa kutokana na mlipuko uliotokea.
Zaidi ya watu 200 wamejeruhiwa, wengi wamepelekwa hospitali. Miongoni mwa waliokufa ni raia wa Saudi Arabia, wa Iraq na raia wa nchi nyingine. Haraka imehusishwa kwa kundi linalojiita Islamic State ndiyo waliofanya haya.
Güçlerimizin.
Uchunguzi wetu wa awali kutoka kwa maafisa wa usalama ni kwamba mashambulio haya ya kigaidi yamefanywa na kundi la Daesh, lakini uchunguzi bado unaendelea. Uwanja wa ndege umeanza kufanya shughuli zake tena.
Uturuki inatumia mpaka mmoja na Syria ambako kundi la IS lina makao yake. Wataalamu wanaamini kwamba kila IS wanaposhindwa na kurejeshwa nyuma, basi kundi hili ndio hupanga kushambulia nchi nyingine. Ama kwa jamaa waathiriwa wa shambulizi hili la kigaidi wamekuwa wakisubiri taarifa zozote nje ya nyumba ya kuhifadhi maiti. Hili ni shambulizi la nne linalohusishwa kufanywa na IS nchini Uturuki mwaka huu, na huenda likawa sio la mwisho. Suluma Kasim, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya shambulio nchini Uturuki. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti kutoka Iraq zinasema kuwa wapiganaji kadhaa wa Islamic State wameuawa wakijaribu kukimbia mji wa Fallujah uliokombolewa na majeshi ya serikali. Msemaji wa jeshi ameiambia BBC kuwa wapiganaji hao walikuwa wakikimbia kwa magari kupitia maeneo ya jangwani. Inaaminika walikuwa wakielekea ngome ya IS iliyoko mpakani na Syria.
Serikali ya Somalia imezindua rasimu ya mpango wake wa maendeleo ya kitaifa ikiwa ni ya kwanza tangu kuanza kwa vita nchini humo karibu miaka 30 sasa. Maafisa wanaamini kuwa hii ni ishara ya hatua kubwa kupigwa. Hata hivyo, serikali hiyo bado haidhibiti sehemu kubwa ya nchi hiyo ambayo bado inashikiliwa na wapiganaji wa Al-Shabaab. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wamekubaliana kurejesha ushirikiano katika mazungumzo ya kwanza baina yao kwa njia ya simu tangu mwezi Novemba. Ushirikiano wao ulikatizwa baada ya wanajeshi wa Uturuki kudungua ndege ya kivita ya Urusi katika mpaka wa Syria na kuua marubani wawili. Kremlin imesema kuwa marais wote wawili wako tayari kwa mashauriano zaidi. Waziri kiongozi wa Uskochi Nicola Sturgeon yupo mjini Brussels, Ubelgiji, katika ziara ya kutafuta kuungwa mkono ili nchi yake iendelee kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Zaidi ya asilimia 60 ya wapiga kura wa Uskochi walipiga kura kubakia ndani ya EU, kinyume na sehemu nyingine za Uingereza waliopiga kura ya kujiondoa. Hii leo imefanyika mikutano ya dharura mjini humo ambapo waziri mkuu wa Uingereza David Cameron pia alijaribu kupendekeza namna nchi yake inavyoweza kushirikiana na EU baada ya kuondoka. Mariam Dodo Abdallah ana taarifa hii.
David Cameron aliondoka Brussels jana usiku na kuachia ujumbe huu wanachama wengine wa Muungano wa Ulaya kuwa tuendelee kufanya biashara pamoja.
Britain should seek and Europe
Uingereza na Ulaya wanafaa wote kutafuta namna ya kuendeleza uhusiano wa karibu licha ya wao kuondoka Ulaya. Uhusiano wa kibiashara, ushirikiano na usalama. Huku Uingereza inapoondoka, muungano wa Ulaya kwa mtazamo wangu haufai kamwe kukata uhusiano wake.
on Europe.
Lakini inaonekana Uingereza inataka ipate mkataba mpya kuwa wawe na biashara huru, lakini sio uhamiaji huru wa watu. Ulaya nayo inasema hilo haliwezekani kamwe.
Ukiwa mwanachama, basi unaweza kuleta mabadiliko kadhaa kwa sheria zilizopo, na kwa mujibu wa makubaliano tuliyokuwa nayo awali na Bwana Cameron, kuna namna tungeafikiana juu ya makubaliano hayo, lakini yote hayo sasa hayapo tena. Kama uko nje, kaa nje.
EU bado wanachama wake rasmi ni 28. Lakini asubuhi ya leo kikao kiliandaliwa na wanachama 27 na kutoka kwa Ujerumani kukawa na maneno makali.
Das Vereinigte Königreich seine
Tunasema kuwa Uingereza inahitaji kueleza bayana dhamira zao baada ya kuondoka kutoka Muungano wa Ulaya. Tunasisitiza kuwa hili suala la biashara huru kati yetu litawezekana iwapo tu kutakuwa na utekelezaji na heshima kamili kwa sheria zingine asisi za Muungano.
Na kutoka upande wa Scotland hawakusita hata kidogo kufika hapa. Alikutana mapema na mkuu wa bunge la Ulaya mjini Brussels, Martin Schulz.
Huu ni mkutano wa kipekee na ni miongoni mwa misururu ya mikutano itakayofanyika Brussels ili watu waelewe kuwa Scotland, tofauti kabisa na sehemu zingine za Uingereza, hatutaki kujiondoa kutoka Muungano wa Ulaya.
Ameanza juhudi za kutafuta namna ya kuendeleza wanachama wa Scotland ndani ya EU.
Nam, baadaye kidogo katika matangazo haya tutakutana na Masai na kutazama jinsi maisha yao yalivyobadilika kutokana na kutandaa kwa utandawazi. Matangazo yetu ya radio, kumbuka, unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa Uturuki wanachunguza kanda za video na ushahidi wa watu baada ya kutokea mashambulizi matatu katika uwanja wa ndege wa Istanbul. Zaidi ya watu 40 wameuawa wakiwemo raia wa kigeni kutoka nchi 13 na wengine 100 kujeruhiwa. Viongozi wakuu wa Muungano wa Ulaya wameonya kuwa Uingereza lazima iheshimu kuwepo kwa uhuru wa kutembea katika maeneo ya EU ikiwa inataka kudumisha uhuru wa kuwa na soko moja na kuendesha biashara bila pingamizi yoyote baada ya kupiga kura kujiondoa katika EU wiki iliyopita. Mafuta yamekuwa pato kubwa sana kwa Nigeria, lakini pia yamesababisha madhara makubwa hasa kwa wakazi wa maeneo yanapochimbwa mafuta hayo. Serikali ya Nigeria imezindua mradi wa kipekee wa mamilioni ya dola Kujaribu kusafisha jimbo la Niger Delta ambayo inaaminiwa limechafuliwa zaidi kutokana na umwagikaji wa mafuta. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Uharibifu. Haya ndiyo matokeo ya miaka mingi ya uchimbaji wa mafuta katika mkoa wa Ogoni, jimbo la Delta. Mafuta yalitarajiwa kutajirisha eneo hili, lakini badala yake uchafuzi na uharibifu mbaya zaidi kuonekana. Erabanabari Koba ni mwanaharakati wa mazingira aliyekulia hapa.
Huu ulikuwa msitu tajiri sana wa mikoko, lakini kutokana na umwagikaji wa mafuta hapa yote imekufa. Watu hawawezi tena kuvua samaki. Inasikitisha sana kuona hali hii.
Huu ulikuwa mji wa wavuvi na wakulima, lakini mafuta yamewaua samaki na kuharibu ardhi yao.
Hatuwezi kuvua chochote kilichobaki, ni mafuta na uchafu mwingine, lakini hatuwezi pia kukaa tu tusifanye chochote, njaa itatuua.
Mwisho kutokea mkasa wa mafuta kumwagika hapa ni mwaka 2010, lakini uharibifu wake bado upo. Wakati mawimbi yapo, unaona mafuta yakielea, lakini maji yakipungua, unahitaji kuchimba kidogo tu na unaona mafuta yaliyo ardhini. Serikali imezindua mradi wa dola bilioni 1 kusafisha mji huu na utagharimiwa na kampuni iliyosababisha uchafuzi huu. Shamba lake Comfort Bode limepakana na gofu la kampuni ya Shell iliyosababisha kumwagika mafuta mwaka 2012. Sehemu hii ya ardhi yake haina manufaa tena.
Niliona tu malori makubwa yakibeba mchanga hapa na kuumimina. Walituambia wanasafisha, lakini sioni alichofanya. Hatuwezi kulima katika ardhi hii.
Waziri wa mazingira Amina Mohamed anaamini kuwa mara hii wataweza kusafisha.
A lot of the asks of this have been transparent.
Jambo muhimu zaidi ni kuwa na uwazi. Mara hii ni tofauti. Sio pesa peke yake, ni kuhusu watu tunaowaajiri kusafisha Niger Delta, na sehemu kubwa ya hilo nadhani itawahusisha wenyeji wa Ogoniland.
Uchafuzi huu wa Delta ni mpana sana na mradi wa kusafisha waonekana finyu. Na hata iwapo kutapatikana mafanikio yoyote, ni labda hapo baada ya miaka 30 ndipo ardhi hii iweze kutumika tena. Dayo Yusuf, BBC.
Waislamu nchini Uingereza wanafunga muda mrefu zaidi mwaka huu katika kipindi cha miaka 33 iliyopita kutokana na mwezi wa Ramadhani kwenda sambamba na majira ya joto. Hii ikimaanisha kuwa wanafunga saa nyingi zaidi kwa siku. Watoto hasa wale wanaofanya mitihani shuleni huenda wakaona ni changamoto kubwa kuhimili muda huo mrefu, na walimu pia wamezungumzia kuhusu hili. Zuhra Yunus ametembelea shule ya Riverside mjini London na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Si wengi ambao watakiri wanafurahia kufanya mitihani. Kwa wanafunzi wa Kiislamu wanaofunga wakati wa Ramadhan, muda huu kwao kunaweza kuwa changamoto. Aisha mwenye umri wa miaka 15 ndio kwanza amekamilisha moja mitihani yake na ameifanya huku akiwa ndani ya saum.
Hata kama alikuwa sijala wala kunywa maji, bado nimeweza kufanya mtihani wangu, lakini nilikuwa najisikia kidogo kama nimechoka na pia nimejisikia kama na njaa kwa sababu sijala muda mrefu, lakini bado nimeweza kufanya mtihani wangu.
Kufunga wakati wa Ramadhan huanza kuwa wajibu kwa Waislamu pale wanapobaligh. Miongoni mwa mambo wanaotakiwa kufanya ni kujizuia kunywa na kula mpaka jua linapokuchwa. Na kwa mwaka huu jua limekuwa likiwaka kwa takriban saa 19. Licha ya kwamba walimu hawawezi kuwapendelea Waislamu wakati huu wa mfungo, wengi hujitahidi kuwasaidia wanapohitaji.
Kuna nyakati nyingine za mchana huchoka na pia huhitaji kuswali. Kwa hiyo tuna chumba kimoja tumekiandaa kwa ajili yao. Huwa wanaenda wakati wa mapumziko, wanakitumia kuswali kama wanataka.
Nimewasili anapoishi Aisha. Amefunga kwa takriban saa 19 na wakati huo huo mchana alikuwa akifanya mtihani wake wa sekondari. Muda wa kufuturu unakaribia. Hebu tuone ana hali gani. Hodi. Waislamu hupata iftar wakati wa maghrib na ndiyo muda mwafaka hasa kwa watoto wanapofungua saum wakiwa na familia zao. Sasa hivi Aisha ushafutari, ushafungua, maanake unajisikiaje?
Najisikia na furaha kwa sababu nimefunga siku nzima, kwa hiyo sijala kitu wala sijanywa kitu, Alafu mamangu kafanya chakula changu nachokipenda kama sambusa na mandazi, kwa hiyo najisikia na furaha sana.
Mambo mazuri. Kwa mfano ungekuwa umeambiwa usifunge kwa sababu saa chungu nzima, saa kama 19, ungefunga usingefunga?
Hata kama tunafunga masaa 19, najua marefu sana, lakini bado ningefunga kwa sababu mimi naamini tunafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu pia funga zetu zitakuja kutusaidia akhera.
Baada ya saa chungu nzima, joto na njaa, umekuwa mtihani mkubwa kwa Aisha. Na sasa baada ya kufungua, anatakiwa kujiandaa na mtihani mwingine kabla ya kuingia siku nyingine ya mfungo. Zuhra Yunus, BBC, London.
Ni saa 1 na dakika 18 hapa Uingereza na kufuturu ni saa 3 karibu na nusu usiku. Katika habari za michezo muda mfupi ujao, usichoke kumuona kila siku mchawi huyu wa kabumbu. Tumekuwa naye tangu Jumatatu kwa sababu mbalimbali, na leo mjini Buenos Aires kumezinduliwa mnara kwa heshima yake. Si mwingine ni Lionel Messi. Messi wetu hapa Peter Musembi atakuwepo kutupa habari za Messi mwenyewe katika habari za michezo muda mfupi ujao. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa habari za michezo. Tuende kwake Messi, Peter Musembi.
Messi. Na huku zikibakia wiki chache tu kabla ya michezo ya Olimpiki kuanza mjini Rio, Brazil, mashindano ya kitaifa ya kuchagua wanariadha watakaoiwakilisha Kenya kwenye michezo hiyo yanaanza kesho mjini Eldoret. Siku zote mashindano hayo ya kuchagua timu ya kuwakilisha Kenya yanakuwa na ushindani mkali na huvutia vyombo vya habari vya kimataifa. Baadhi ya washindani tayari ni mabingwa wa dunia na mabingwa wa Olimpiki. Hivi karibuni Kenya ililazimika kuweka sheria kuhusu utumiaji wa dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wanamichezo ili kutimiza masharti na kuepuka hatari ya kufungiwa kushiriki michezo hiyo ya mjini Rio. Kwenye michezo hiyo ya Olimpiki mjini Rio, mchezo wa raga utashirikishwa kwa mara ya kwanza kabisa. Timu 8 za wachezaji 7 kila upande zitashindana, huku bara la Afrika likiwakilishwa na Afrika Kusini na Kenya, na draw ya mashindano imetolewa. Kwa mujibu wa draw hiyo, Kenya iko katika kundi C pamoja na New Zealand, Uingereza na Japan. Afrika Kusini itapambana na Australia, Ufaransa na Uhispania katika kundi B. Kundi A kutakuwa na Fiji, Marekani, Argentina na wenyeji Brazil. Mashindano yatafanyika kati ya tarehe 6 na 11 Agosti. Timu ya wanawake ya Kenya pia ilifuzu kuwakilisha Afrika na wako katika kundi B draw ya mashindano ya kinadada pamoja na Uhispania, New Zealand na Ufaransa. Juzi na jana nimekuwa nikikutajia nyota huyu wa kabumbu Lionel Messi. Naomba usichoke hata ukimuona na kesho. Kwanza ilikuwa ametangaza kustaafu soka ya kimataifa. Kesho yake, yaani jana, ilikuwa ni rais wa Argentina akimsihi Messi kughairi msimamo huo. Basi sasa meya wa mji wa Buenos Aires, Horacio Rodriguez Larreta, amezindua mnara wa kumuenzi mshambuliaji huyo matata mwenye umri wa miaka 29 na akawasihi wananchi wa Argentina kujaza mitandao ya kijamii na ujumbe wa kumsihi Messi kughairi uamuzi wake wa kuacha soka ya kimataifa na kurejea katika timu ya taifa. Na ujumbe kwa kweli ameupokea, ila bado hatujui jibu lake ni nini. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim, tusubiri Messi atasema nini.
Kabisa, tuone kama atarudi au ataendelea kubaki katika ustaafu. Naam, tuelekee katika habari nyingine. Wakati msemo wa kwenda na wakati ukitumika sana nyakati hizi za teknolojia, mfano wazi kabisa umeonekana katika jamii ya Kimasai nchini Kenya inayojulikana kwa kukumbatia utamaduni wake. Hivi sasa wamekubali nyumba zao, yani manyata, kuimarishwa na kwenda na wakati katika mradi unaoitwa Eco Manyata ambao umeleta tofauti kabisa katika nyumba hizo. Mwandishi wetu Angela Ngendo ametembelea eneo la Laikipia.
Wamaasai wakionyesha ujuzi wao katika ngome yao ya asili. Kabila hili linapatikana kusini magharibi na baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Kenya na linafahamika sana kwa kukumbatia mila na desturi zao za jadi. Jimbo la Laikipia lililoko mashariki mwa mji mkuu wa Nairobi ni mojawapo ya ngome ya jamii ya Wamaasai. Utakuta manyata, yaani nyumba za kijadi za Wamaasai, zimetapakaa katika kila pembe. Lakini sasa hili huenda hivi karibuni likawa historia.
Nyumba hizi zinajulikana kama Eco Manyata. Huu ni mradi maalum ambao umeanzishwa kuimarisha hali ya maisha ya Wamasai. Lakini ilikuwaje ukafikiriwa, na je, kuna changamoto zozote zimekumbana nao kutokana na Wamasai kutilia mkazo mila na desturi zao?
Wamama hawachoki kwenda kuni kila wakati kama vile walikuwa kwa zile za kitambo, maana hapa tunatumia biogas. Pia kuna hewa ya kutosha, maana kuna dirisha na hata kuna mwangaza sababu tunatumia solar energy.
Mradi huu sio wa nyumba tu, kwani umesheheni mengi mazuri ya kunufaisha jamii ya Kimaasai. Lakini kando na yote haya, kuna baadhi wanasema hawaoni ni kwa nini wahame manyata zao za zamani na kuingia hizi za kisasa.
Mimi napenda nyumba hii yangu ya zamani kwa sababu haina gharama. Natafuta vijiti na kinyesi cha ng'ombe pekee na kutengeneza nyumba hii yangu.
Lakini waliofaidika na mradi huu wanasema sio nyumba pekee, bali wameonyeshwa jinsi ya kuwaweka mifugo wao kwenye zizi karibu na makazi yao ambapo huwapa lishe, jambo ambalo limepunguza mkwaruzano uliopo kati ya wafugaji na wanyama wa pori ambao mara kwa mara hushambulia mifugo wakiwa malishoni. Lakini pia wanafunzi wana mengi ya kujivunia kutokana na mradi huu, kwani sasa wataweza kwenda shule na kurudi nyumbani kufanya kazi za ziada za shule ama homework usiku, kwani kuna taa zinazotumia nguvu za jua, yani sola, ikiwa ni mpango ulioambatana na mradi huu wa nyumba hizi za kisasa. Kwa akina mama hawa wana sababu za kufurahia. Mradi huu ni baraka aina yake, kwani safari ndefu za kutafuta maji na kuni ni jambo lililopitwa na wakati. Ukiwaona wamejikusanya hivi kwa furaha, wana sababu, kwani sasa wana muda wa kukaa na familia zao na pia vilevile kujiburudisha kama unavyoona. Na hayo ndiyo wanayoyasema katika wimbo wao huu. Mimi ni Ngendo Angela, Dira ya Dunia, BBC, Laikipia.
Hiyo mradi ni sidai kabisa kama Wamasai wenyewe wanavyosema. Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na mfungo wa Ramadhani wa hapa Uingereza, taarifa ile ya Zuhra Yunus. Abdi Mwerevu, asante sana, unasema Mungu ataongoza vyema hao wenzetu kwenye mitihani yao. Vincent Chogisasi wa Arusha anasema ni wakati mgumu sana kwao ukizingatia wako kwenye mitihani. Na Mali Brahma Buai anasema Mungu awapasishe mitihani yao wanafunzi wenzangu hao. Endelea kututumia ujumbe wako kwenye Facebook na pia kwenye Twitter. Naam, na hatimaye unataka mtu wa kukusaidia shughuli ndogondogo za nyumbani? Tizama. Kutana na si mtu bali anaitwa RoboDog ambaye anaweza kukusaidia shughuli ndogondogo za nyumbani. Huyu mbwa wa chuma ametengenezwa na kampuni ya Alphabet ya Google na hana kelele zozote kwa sababu anatumia umeme, wala hakuna kubishana hapa kuhusu mshahara mwisho wa mwezi ukifika, na anakuletea kinywaji kama hivyo ukiwa umekaa unasoma, unaangalia TV. Hivi fanye mpango nipate.
Huyo mzuri shambani.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.
Jamaa kama yule ukimpata shambani.